Salamu familia ya Mavuno, na ninafurahi sana kukukaribisha kanisani leo. Popote ulipo unapotutazama, ninashukuru Mungu sana kwamba umeweza kuungana nasi, na wakati wowote unapotutazama, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, umekaribishwa sana. Asante sana kwa kundi la sifa ambao wametuongoza vema ni njia gani kuungana pamoja na kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Tafadhali tueleze unapotutazamia, popote unapotutazamia, ili tuweze kujua unatutazamia kutoka wapi, na tuweze labda kukuweka kwa kundi fulani karibu na ulipo, ili tuweze kufuata na kufuatilia maneno ya Mungu pamoja kama kakundi. Na ninaitwa Mureithi Wanjao, yani Pastor M, na karibu katika kanisa. Ninataka nianze na swali. Ni wangapi kati yenu mnakumbuka mtihani ya kejeli? Ikiwa ulisoma katika shule ya umma ya Kenya na hukumbuki, basi sijui jinsi ya kukuwekea hii sahihi kwa umakini. Lakini napendekeza unaweza kuhitaji ushauri wa kiwewe kilichokandamizwa, yani suppressed trauma. Tulikuwa tukisema ilikuwa mtihani uliobuniwa kukudhihaki kwa kukuonyesha ni kiasi gani ama kiasi gani haukujua kitu. Pia ni mahali ambapo uliorodheshwa na nambari ile maarufu index number. Kwa nambari hiyo, kutoka umbali ama pahali popote ulipoketi, kuwa na ubongo au sivyo, sana sana kukilinganishwa na wenzako shuleni. Ni wangapi kati yenu walikuwa 10 bora katika index number? Ni wangapi wanasumbuliwa na swali hili? Ndio maana ama ndio sababu sikukuuliza ushiriki hiyo na jirani yako. Now, kwa hali fulani, mitihani na nambari ya index number zilituandaa kwa maisha, kwa sababu maisha ni juu ya tathmini na cheo. Kazini tuna tathmini ya mara kwa mara ambayo inatuambia ni nani anayefanya vizuri na ni nani ambaye hafai hata kuwa kazini. Katika mahusiano yetu ya kimapenzi, mambo ni sawa vile vile. Je, unajua kwamba kila mmoja wetu anao cheo ama kiwango ambacho sisi hutumia au tunatumia wakati wowote tunakutana na mpenzi mtarajiwa? Kuna baadhi ya watu ambao haijalishi ni jinsi gani, kiasi gani wao wamevalia, au kiasi gani ama ni jinsi gani vizuri wanatabasamu, wewe kamwe hawatakuvutia. Kwa sababu gani? Hawalingani na aina yako, they are not your type. Na sio tu uhusiano wa kimapenzi. Kwa kuangalia tu jinsi watu wanavyovaa au kile wanachoendesha au lafudhi yao wanapozungumza, mara moja tuna kitengo kwao. Na tunaweza kujua ni nani aliye kama sisi na ambaye sio kama sisi, ambaye ako ndani na ambaye anang'ang'ana tu kuingia. Tunaweza kujua ni nani muhimu na ni nani sio wa muhimu sana. Ni jambo rahisi sana kwa sababu tu kutoka kwa jinsi watu wanavyoonekana, sauti au harufu, tunajua jinsi ya kuwajibu. Kwa mfano, unafikiri nini unapokutana na mwanafunzi mwenza wa zamani ambaye hujamuona kwa miaka na yeye ananukia harufu ya marashi ya gharama kubwa na anaendesha gari mpya aina ya Range Rover iliyo na viti vilivyotengenezwa na ngozi? Wanasema, ole, wameendelea vizuri. Ninaweza kuwa na kadi yako tafadhali, unamwambia, wacha tukutane hivi karibuni. Na labda umeachwa ukifikiria, Mungu, ni nini nilifanya mbaya? Lakini ni vipi ikiwa wamevaa viatu vimejaa vumbi, koti kubwa kiasi imewashinda, na wana pumzi ambaya na wanaonekana kuhangaika kweli? Unafikiri nini? Ole wangu, inaonekana kama maisha yamekuwa magumu. Unasema, tuko pamoja, ni vizuri sana kukuungana na wewe, wacha tusalimiane ama tuwasiliane baadaye. Lakini unapoondoka huna nia kama hiyo kabisa. Kwa urahisi kutoka kwa sura zao za nje unajua jinsi ya kumjibu mtu. Na mara nyingi hii ni kweli katika kanisa pia. Kuna wale ambao wanaonekana kama kweli ni wa kiroho, Na kisha kuna wale ambao wako tu pale kujaza nafasi. Acha niulize hivi, kama kulikuwa na cheo katika Mavuno na nambari 0001 ikiwa ni mbele, kati na katikati, na nambari 999 ikiwa ni kule nyuma mbali sana, ungekuwa wapi ama ungekaa wapi? Tafadhali jipange mwenyewe. Na unadhani mchungaji atakaa wapi? Naam, wengine wanasema mbele kabisa kusaidia mwalimu Mungu, sivyo? Yeye ndiye atakuwa anasaidiana katika ubao pale mbele. Pengine hivi ndivyo wengi hapa wanavyofikiri. Lakini ni jambo la kushangaza kwamba Mungu anafikiri tofauti sana. Hii ndiyo tunajifunza mwezi huu. Tulianzia mfululizo wiki iliyopita na wenye kichwa wagombea wasio na uweza. Tumaini langu ni kwamba safu hii ama mfululizo huu itakusaidia kuelewa aina ya watu ambao Mungu hutumia na pia zaidi kuhusu sisi ni nani kama jamii. Kwa hivyo, ikiwa wewe ni mgeni hapa na unatafuta kanisa la nyumbani, ninakualika Mwenyezi Mungu, ninakualika mwezi huu wote uje na kusikia ikiwa hii ni jamii ambayo ungependa kuwa sehemu yake. Na ikiwa unaita Mavuno familia yako tayari, tumaini langu ni kwamba safu hii ama mfululizo huu itakusaidia kukuza imani yako na kukukumbusha wito wetu kama kanisa. Kwa hivyo, tunaangalia maisha ya Paulo, mtume ambaye zamani alijulikana kama Sauli, mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa zaidi wa wakati wote. Jambo la kwanza tuligundua wiki iliyopita ni kwamba kulikuwa na watu wengi wenye sifa zaidi ambazo Mungu angeweza kuwatumia. Lakini kwa namna fulani alimchagua Paulo na kuwaacha wale wengine. Unaona, Mungu husubiri watu wakamilifu. Mungu hasubiri watu wakamilifu ambao wana matendo yao pamoja na kueneza upendo. Badala yake Mungu anapenda wagombea wasio na uwezekano, wasio na uwezekana. Leo tunakutana ama tunataka kujifunza kuhusu njia isiyowezekana ambayo Mungu hutumia kugeuza watu hawa wasiowezekana kuwa watu ambao wanaweza kubadilisha ulimwengu. Rudi pamoja nami kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15 na tunasoma hadithi ya leo. Na kabla ama na wakati unapogeukia na kusoma kutafuta agano hilo, hebu nianze na kupatia baadhi ya muktadha. Sauli alikuwa amepata sifa kama mtu mwenye shaka ambaye aliwachukia Wakristo. Lakini kisha katika mkutano wa kushangaza alikuwa mfuasi asiyewezekana wa Yesu na mara moja alianza kuhubiri bila uoga juu ya imani yake mpya. Mwanzoni Wakristo wengine walimwogopa na hawakutaka kushirikiana naye, lakini mmoja wa viongozi aliyeitwa Barnaba aliamua kumchukua chini ya mrengo wake na akawa mshauri wake. Punde alipogundua kwamba Paulo alikuwa kiongozi mkubwa wenye mshawishi mkubwa, na baada ya muda mfupi alimchukua kama mwenzi wake katika safari ya kushiriki upendo wa Yesu Kristo katika miji tofauti tofauti walipokwenda. Sasa kanisa ambalo Barnaba na Paulo walikuwa nalo lilikuwa katika mji ulioitwa Antiokia. Mambo ya kufurahisha yalikuwa yanatokea huko, na wengi katika mji huo walikuwa wakigeuka wakuwa wafuasi wa Yesu. Kwa mara ya kwanza, Wayahudi na wasio Wayahudi, watu ambao kwa kawaida hawakukuwa na uhusiano wowote kati yao, walikuwa wakila pamoja na kupendana. Mtume mkuu Petro hata alikuja kutoka makao makuu ya Yerusalemu kutembelea kanisa na Alipenda kile alichokiona. Lakini wakati alikuwa huko, viongozi fulani wenye ushawishi wa kanisa walikuja kutoka Yerusalemu na hawakupenda kile walichokuwa ama kilichokuwa kinaendelea. Walihisi kwamba kuwa Yesu alikuwa Myahudi na Myahudi kama wao, wale ambao waliokolewa kwa kweli walikuwa wale ambao pia walifanya desturi muhimu za Kiyahudi kama tohara na sheria za lishe. Hii ilisababisha tatizo kubwa katika kanisa kama unavyoweza kufikiria, kwa sababu ghafla kulikuwa na mgawanyiko kuu kati ya wale ambao waliokolewa kwa kweli, yani wale ambao walitenda sheria na desturi za Kiyahudi, na wale ambao hawakuwa wamefika kabisa, washiriki wa darasa la pili ama kiwango cha pili. Katika barua yake ya kwanza ya Agano Jipya ambayo tunaita kitabu cha Wagalatia, Paulo aliandika kwamba hata viongozi ambao walipaswa kujua vizuri zaidi kama Petro na Barnaba walishikwa katika mfumo ama walipatikana katika mfumo huu wa cheo na kuanza kula tofauti na wasio Wayahudi kabla ya Paulo kuwakemea sana. Lakini tatizo lilikuwa mbali na kutatuliwa, na mambo yaliendelea kuwa moto. Na hivyo viongozi wa kanisa hatimaye waliamua kutuma ujumbe kwa mitume wote huko Yerusalemu ili kupata suluhisho la mwisho kwa jambo hilo. Hebu tusome kilichotokea baada ya hiyo. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya kwanza kuelekea 21. Walimu kutoka Yerusalemu hawakukuwa na tatizo na watu wanaomfuata Yesu. Jambo lao ingawa lilikuwa kwamba watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu kweli walikuwa watu ambao pia walionyesha tabia fulani. Kwa upande wao, mtu aliyeokolewa kweli alikuwa mmoja ambaye pia alitahiriwa kulingana na mila zilizopitishwa na Musa. Sasa, bila shaka leo wengi wetu tungepata hiyo kuwa ya ajabu. Kwa nini mtu yeyote akuambie kukata mwili wako ili kuthibitisha ni kiasi gani unampenda na kumfuata Yesu? Lakini wakati tunaweza kupata madai yao kuwa ya ajabu, ukweli ni kwamba wengi wetu tumesikia mafundisho kama hayo. Mtu aliyeokolewa kweli ni mtu ambaye amepitia mila fulani kama ubatizo au udhibitisho, au mtu aliyeokolewa kweli ni yule ambaye ni mshiriki wa kanisa fulani, au mtu aliyeokolewa kweli ni yule anayesema kwa lugha, au mtu aliyeokolewa kweli ni yule ambaye huvaa njia fulani, aliyefunikwa kwa heshima na hakuna vazi la kama lile la tank top au nguo zinazombana au michoro tattoos kwa ngozi au hazama, yani nose ring. Kama nilivyosema hapo awali, wanadamu wanapenda kuainisha na kuweka watu kulingana na vigezo vya nje. Ni jinsi gani tunaweza kujua nani wa kuiga na nani wa kuepuka? Nani wa kuamini na ni nani wa kuogopa? Ni nani wa kumtumia muda wake na kutumia muda wetu naye, na ni nani asiye wa kupoteza muda naye hata kidogo? Ndiyo sababu ni jaribu kubwa kwetu kama Wakristo kuweka kwenye viwango imani ya watu. Naamaanisha nini? Naamaanisha jinsi gani unaweza kujua ni nani aliye makini na Mungu. Ni vigumu sana kupima uhusiano wa kibinafsi na Yesu. Namaanisha hiyo ni ngumu kukua wazi kabisa. Hilo linakuwa ngumu kukua wazi kabisa. Inategemea mtazamo wa anaye mtazama na mchakato na mchanganyiko wa fujo. It is a messy thing. It is subjective. Unawezaje kujua ikiwa mtu ni mwaminifu au anajifanya tu?
Kwa upande mwingine, ni rahisi sana kupima jinsi watu wanavyofanya vizuri katika imani yao kupitia mfumo wazi wa yale yanayopaswa kufanywa na yale yasiyopaswa kufanywa, the do's and don'ts. Je, unasoma Biblia kila siku? Tick, hiyo iko sawa. Je, unakuja kanisani Jumapili? Tick, hiyo iko sawa. Je, unahudhuria maombi ya saa 10:30 asubuhi? Tick, hiyo iko sawa. Je, unavaa kama Mkristo makini? Tick, hiyo iko sawa. Sasa hivi vinaweza ama tunaweza kuona kama ziko wazi. Fikiria juu yake. Ikiwa una ndugu ambaye ni mlevi na wanakuja kanisani, ni jambo gani la kwanza unaloombea? Kwamba waache kukunywa na kulewa, sivyo? Ikiwa dada yako anajamiana kiholela na yuko katika hatari ya kuambukizwa magonjwa ya zinaa ya kila aina na anakuja kanisani, unatarajia nini? Unatarajia kwamba atawacha kujamiana kiholela? Hii ni tamaa ya asili, nature, na inatokana kwa nia nzuri, good intentions. Tabia hizo sio nzuri na labda zinawasababisha wao na wengine walio karibu nao madhara mengi. Tatizo hata hivyo ni kwamba tunapotumia nguvu zetu zote kujaribu kuwafanya watu wawe na tabia fulani, tunaweza kufanikiwa mwishowe, lakini tunaona kwamba wakati wamekubaliana kwa nje, hawajabadilika kwa ndani. Ndiyo, jamaa huyo hanywi tena bila udhibiti na hata anaonekana mwenye heshima, lakini kilichotokea ni kwamba amejifunza kuficha masuala yake halisi chini ya heshima hiyo. Kiburi, kiwewe cha zamani na ukosefu wa kujidhibiti ni vitu alivyokuwa anakabiliana nayo katika ule ulevi wake. Lakini sasa amejifunza kukuonyesha kile unachotaka kuona, sivyo? Umejifunza tabia ya kukubalika. Amejifunza tabia ya kukubalika kwa jamii. Lakini masuala ya msingi bado yapo pale bila kushughulikiwa, na ni kusubiri tu kuunda mgogoro mbaya zaidi katika siku zijazo. Hiyo ndiyo hufanyika tunapozingatia mabadiliko ya tabia ya nje, tunaposhughulikia na dalili za ugonjwa na sio kisa ama sababu kuu halisi inayoleta ugonjwa. Cha kushangaza katika kifungu chetu, Petro ambaye awali alikuwa amekuwa na Paulo na kukataa Wakristo wasio Wayahudi, ndiye ambaye sasa alichukua mwelekeo tofauti katika ile kikao. Aliwakumbusha viongozi waliokuwepo kwamba hakuna hata mmoja wao aliyekubaliwa na Mungu kwa sababu ya jinsi walivyostahili. Wote walikuwa wameokolewa kwa neema. Kwa maneno mengine, uokovu wao ulikuwa zawadi ya bure kutoka kwa Mungu. Lakini sasa walikuwa katika hatari ya kuweka mizigo wa kufanya na kutofanya, do's and don'ts, mfumo wa cheo cha binadamu kwa wale ambao walikuwa tu wanaanza kumfuata Yesu. Sasa walikuwa wakizingatia mabadiliko ya tabia badala ya kumwamini Mungu kuleta mabadiliko ya ndani ya kiroho. Lakini hamu ya Mungu kwa watu wake sio kwamba waige na kukubaliana na tabia ya wanadamu, bali kwamba wangebadilishwa kwa ndani. Warumi 12 sura aya ya 2 inasema, msifuate, msiige mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe, mbadilishwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mwambie jirani yako, usiige, usikubaliane, badilishwa, badilika. Kama nilivyosema wiki iliyopita, shauku yetu hapa Mavuno ni kuwa kanisa ambapo watu wasiowezekana, watu wasio na uwezo wanaweza kuja na kuhisi kwao kuwa wako nyumbani. Na mara tu wanapokuja, lengo letu sio kuwafanya na kuwakubali kuwa kama sisi, lakini ni kuwatambulisha kwa Yesu Kristo na kuwaamini ama kumwamini yeye Yesu Kristo, kuwabadilisha ili wawe kama yeye. Jambo moja ninalopenda sana kuhusu kanisa hili ni kwamba tunaamini sana kwamba Mungu anaweza kubadilisha watu wasiowezekana. Kazi yetu sio kufanya watu ige, ni kuleta ama kukuleta wewe katika nafasi ambapo unaweza kutazama wengine ambao wanatafuta kumfuata Mungu. Na kama unavyoona Mungu akibadilisha ama akiwabadilisha wengine, maombi yetu ni kwamba utakuja kuona kwamba Mungu pia anaweza kukufanya ubadilike. Lengo letu ni kujenga mazingira ya mabadiliko, an environment of transformation. Hatutaki wewe ukubaliane, tunataka wewe ubadilishwe. Na ndivyo tunavyofuata kufanya kwa kukualika kujiunga katika ama na kundi cha ufuasi, discipleship group, kupitia kuwa na uamini na waumini wengine. Kupitia kuwa na waumini wengine, unaona jinsi watu wa imani wanavyoishi, unaona jinsi watu wanavyomwiga Mungu, wanavyokuza uhusiano wao na Mungu na Mungu. Vikundi vya wanafunzi, discipleship groups, sio funzo la Biblia, Bible study, ambapo unakuja kujifunza ukweli, yani facts. Ni mazingira ya familia ambapo tunajifunza kupitia kuwa pamoja na kuchunguza watu wengine ambao wanamfuata Yesu. Sio tu darasa la kuhitimu kutoka au hatua ya kuweka tick. Badala yake ni kukutana na Yesu ambako inakusaidia na marafiki zako kuwa zaidi kama yeye Yesu Kristo na kushiriki zaidi na zaidi katika kusudi lake kwa ajili yenu. Ninapenda kanisa hili kwa sababu lengo sio kuhusu muda gani umejua kumuhusu Yesu Kristo, lakini kuhusu ukweli kwamba sisi sote tuko kila siku polepole pole, kwa njia ya polepole tunabadilishwa kuwa kama Yesu. Tafadhali kumbuka, usifuate, USIIGE, badilishwa. Sasa najua kwamba kuna wengine wengi ambao wanafikiri kwamba aina hii ya kuhubiri ni hatari. Mchungaji, vipi kama watu wa Mavuno watachukua hii kama leseni ya kufanya chochote wanachotaka kwa jina la Mungu? Kwa jina la Mungu ananikubali kama nilivyo. Je, unasema unaweza kuwa mfuasi wa Yesu na wakati huo huo kufanya chochote unachopenda? Kwa kweli, la, hivyo sivyo ninachokisema kwa kina. Ngoja nitoe mfano kwa ndoa. Nilipoanza kuchumbiana na mke wangu, nilikuwa mtu maarufu sana na nilikuwa na marafiki wengi ambao walikuwa pia ni wasichana. Lakini punde tu ilinifunulikia kwamba haikukuwa sawa kwa uhusiano wangu na Karo kuendelea kutaniana na wasichana wengine. Kwa kweli nilijifunza haraka kwamba wasichana pekee ambao wanapaswa kuendelea kuwa marafiki zangu ni wale ambao walikuwa tayari kuanza kuwa marafiki wa Karo. Kama hawakumpenda basi walikuwa wametoweka. Na hakuna mtu aliyenilazimisha kufanya hivi. Nimekuja tu kuona kwamba hiyo ndiyo itakayo tufanya sisi sote kuwa na furaha katika uhusiano wetu wa ndoa. Baada ya kufungua ama baada ya kufunga ndoa, hakuna mtu aliyeniambia tafadhali usicheze na wanawake wengine au tafadhali kuwa mwaminifu kwa mke wako. Je, angenisamehe ikiwa angeniona nikicheza kimapenzi au ikiwa sikuwa mwaminifu? Najua anampenda Mungu na kwa hivyo labda nafasi zipo ambazo angeweza kunisamehe. Lakini je, hiyo inamaanisha sasa nianze kuzunguka nikitaniana na kutokuwa mwaminifu kwake? Kwa hakika sivyo. Kwa nini ningetaka kufanya kitu ambacho kinaweza kumuumiza mtu ninayempenda sana?
Unaona, mtu ambaye ameingia katika uhusiano wa upendo na Mungu hafanyi mambo kwa sababu wanapaswa kufanya au kwa sababu ya kile watu wengine wanafikiria. La, wanafanya kwa sababu wanataka kufanya kile kinachompendeza yule wanayempenda. Hii ni motisha tofauti kabisa. Sio juu ya kufuata, ni juu ya kubadilishwa. Kwa hivyo, usiige, usifuate, badilishwa. Kwa hivyo, rudi kwenye kifungu chetu hapo mwanzoni. Mwishoni mwa mjadala mkuu, uamuzi wa mwisho ulikuwa hivi: usifanye iwe vigumu kwa watu kumkaribia Yesu. Wanafunzi waliongeza tofauti chache katika mstari wa 20 na wakasema hivi kuambia kujiepusha na chakula kilichochafuliwa na sanamu, kutokana na usherati na kutoka kwa nyama ya wanyama walionyongwa na damu. Lakini pia walitoa sababu kwa ajili ya hizi chache tofauti ambazo waliongeza, kwamba kwa maana Musa ama kitabu cha Musa, vitabu vya Musa ambayo ni sheria, amekuwa akihubiriwa katika kila mji tangu mwanzo na husomwa katika masinagogi kila siku ya Sabato. Kwa maneno mengine, kusudi la mambo haya halikuwa kuwatanguliza, kuwahitimisha watu kwa ajili ya kwenda mbinguni. La, bali kudumisha amani kati ya kanisa la kwanza na Wayahudi ambao walienea katika maeneo yote ambao kulikuwa na makanisa. Kwa maneno mengine, tuko huru katika Yesu, lakini tusifanye uhuru wetu wacha tufanye kila tuwezalo tusiudhi utamaduni unaotuzunguka bila sababu au pasipo na haja ama nia yoyote. Ninafurahi kwamba wengi wenu wamejitolea kualika marafiki zenu kwenye vikundi vya wanafunzi, discipleship groups, na kanisani Jumapili. Hebu tuendelee kuomba kwamba marafiki na wanafamilia wetu wasiowezekana, wasio na uweza, watakutana na Mungu na kugundua kusudi la kushangaza ambalo yeye Mungu aliwaumbia. Na tunapofanya hivyo, kumbuka Yesu hasemi njoo kwenye Ukristo. Hapana. Yesu hasemi njoo kanisani. Hapana. Yesu anasema katika Mathayo 11 aya 28, njooni kwangu ninyi mliochoka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jukumu letu ni kuwaleta katika mazingira ambayo wanaweza kukutana na Yesu, na tumruhusu kufanya hivyo ama kufanya hiyo kazi zote nyingine. Tusherekee viongozi wetu wa DGs ama kundi la wanafunzi. Shukrani kwa ajili ya kujenga mazingira ya familia ambapo watu wanaweza kuja kama walivyo na kubadilishwa kuwa kama Yesu ama vile Yesu anataka. Ikiwa huko kwenye DG ama hauko kwenye DG bado, tafadhali jiandikishe baada ya hii, kwa sababu tungependa kukuweka kwenye DG moja. Na ninapofunga, fikiria kuwa sehemu ya familia ya kanisa ambayo haitafanya iwe vigumu kwa watu kumkaribia Yesu. Fikiria kuwa sehemu ya kanisa ambapo watu waliochoshwa na dini na kutawaliwa na vya kufanya na visivyo stahili, do's and don'ts, wanakuja na wanashangaa kukubaliwa kama walivyo. Na katika mchakato huo wa kukutana na upendo na mabadiliko ya Mungu, fikiria Mungu akikutumia kuleta mabadiliko ya maisha na mabadiliko kwa marafiki zako, wanafamilia wako na hata wafanyikazi wenzako. Hivi ndugu na dada, ndivyo Mungu ametuita tuwe watu wa mabadiliko. Kumbuka, usifuate, usiige, badilishwa.
Nataka kutuombea tunapomaliza, na nataka tuombee wale ambao wako katika kikundi cha DG, yani kikundi cha ufuasi, kwamba Mungu, naomba kwamba kundi la DG litakuwa na wafuasi na nafasi ya joto ya kukaribisha, ambapo familia yetu, marafiki wetu, majirani wetu watapata upendo na kukubalika na kuongozwa, na katika mchakato huo watakutana na wewe Mungu wao wenyewe, na utabadili maisha yao kwa kusudi ambao umewaweka Bwana. Na Bwana, ninaomba pia kwa wale ambao bado hawako katika kundi la ufuasi, yani DG, kwamba Mungu utawaleta na utawaweka katika familia yenye upendo ambao watapata kiroho, ambapo watapata kubadilishwa na kukua katika kile kitu chote ambacho umewaita na uliwaumba kwa kusudi lao Bwana. Ninawaombea na wabariki watu wa Mavuno kwamba mtaenda nje na kutembea kwa baraka za Mungu. Hamtatembea kama wale ambao wanataka kufanya watu waige na wafanane, lakini utawatembea kama wale wanataka kufanya watu wabadilishwe, kwamba Mungu watu watakuja kubadilishwa wanapoona haya mambo yote. Bwana, ninaomba na ninawabariki watu wa Mavuno katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watoto wote wa Mungu waseme amen.